Mhasibu, wape risiti.
Okay, I'm just waiting for the receipt.
Risiti na
Yes, and the lies. Kwa sababu nisije nikatoka hapa nikashikwa njiani kwamba risiti iko wapi. Haya, asanteni sana ndugu zangu.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mhasibu, tafadhali risiti.
Na mtazamaji wa TBC1, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka Kihonda mkoani Morogoro, ambapo Rais Dr. John Magufuli amefungua kiwanda cha kukoboa mpunga cha MW, ambacho kiwanda kwa siku kinaweza kukoboa tani 280 za mpunga, lakini wanasoko ndani ya nchi, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini katika hotuba yake Rais Dr. John Magufuli aliweza kusisitiza hasa kuhusiana na swala la nembo. Nembo za bidhaa ambazo zinazalishwa hapa nchini zinapaswa kuwa nembo ambazo zinatangaza uzalendo na kutangaza taifa letu la Tanzania katika mipaka mingine. Sio bidhaa inazalishwa hapa ndani inasafirishwa nje ya nchi, lakini inakuwa na nembo ambayo mtu anaweza kusema sio ya Tanzania, hii inatoka sehemu nyingine. Hapana, lazima tuweze kupenda vitu vya kwetu na tuweze kuvitangaza zaidi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Dr. John Magufuli ameweza kununua mchele na pale nasubiria risiti yake bwana, anasema nisije nikadaiwa mimi vipi bwana. Kwa hiyo ukilipa dai risiti, ndicho ambacho Rais Dr. John Magufuli anachokifanya hapo. Lakini pia Dr. John Magufuli aliweza kusisitiza swala zima la wakulima kuweza kujikita zaidi katika kuzalisha mazao yenye ubora ili kwamba ziweze kutumika katika viwanda vya hapa ndani, kuliko mtu anaanzisha kiwanda lakini anahitaji malighafi kutoka nje ya nchi, jambo ambalo halipendezi sana. Kwa lazima vitu vya ndani viweze kupata soko zaidi kwa wakulima katika kuzalisha mazao yao. Na kama katika picha unavyoona, Rais Dr. John Magufuli ndio mpunga mchele wake huo ameweza kuletewa. Tufuatilie kidogo.
Jina hilo. Haya, makofi mengi kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, amekabidhiwa mfuko wake wa mchele pale wa kilo 50. Una jina ambalo limetolewa wito likabadilishwe, bila shaka litabadilishwa liwekwe jina linalofanana na Tanzania ama linalofanana na mkoa wa Morogoro. Asanteni sana MW Rice Millers Limited kwa kazi hii nzuri, na Mheshimiwa Rais amekuwa mteja wa kwanza kuonga. Makofi mengi sana kwake, anaonyesha mchele bila shaka ni kilo 1 ile. Asante sana. Uko kwenye vifungashio kilo 50, kilo 25, kilo 1, kilo 2, kilo 5. Hongereni sana MW Rice Millers Limited kwa kuunga mkono Tanzania ya viwanda. Makofi sasa. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anaondoka katika eneo hili, anapita kuwapungia mkono. Asanteni sana wana Morogoro, kazi nzuri, nawashukuru sana.